Bwana asifiwe. Jichunguze ujue kama uko na Kristo. Kama una, ukae ukijua umefanya nini, umeshindwa. Wakorintho wa pili ni 13 mstari wa 5 inasema hivi: jichunguzeni nyinyi wenyewe mpate kujua kama kweli mnayo imani. Jichunguzeni nyinyi wenyewe. Je, hamjui kwamba Kristo Yesu yumo ndani yenu? Kama sivyo, basi nyinyi mumeshindwa. Kushindwa ni kutokuwa na Yesu. Kwa hivyo ukijua Yesu wako umemkaribisha, mko na yeye, wewe ndio ufalme, shukuru Kristo. Kwa hivyo saa hiyo omba mahitaji yako yote. Lakini tunaambiwa ukiomba, akawaambia nasemeni, utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyosamea wale wanayetukosea. Ngojeni niwaelezeni wapendwa, hapa ndipo taabu ilipo katika hili ombi. Wakati umejua, umemshukuru Bwana, umempatia sifa, wakati umeomba ile unahitaji, Yesu Kristo alisema aje? Ukienda kuomba kitu kumbuke uko na jambo na mwenzako, wachana. Alisema hivi, ukiomba jambo lolote ukiwa na imani. Ninataka kugusia hapo kwa imani. Tunaambiwa jichunguze ujue kama uko na Bwana. Kama una Bwana ujue umeshindwa. Na tumeambiwa hivi, jichunguze ujue kama unaye imani. Kama una imani ukae umeshindwa. Hamjui Yesu anakaa ndani yenu. Kama una Yesu umeshindwa. Miili yetu ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui? Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Wewe ujue mwili wako ni hekalu lake Mungu ama ni hekalu lake Bwana wetu Kristo Yesu. Tunastahili tukae tukijua ya kwamba Yesu Kristo yeye anaishi na anakaa ndani yetu. Hivyo ndivyo neno linavyotuambia katika Wakorintho wa kwanza 16 3:16 inasema, je, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Basi mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Maana hekalu la Mungu ni takatifu na hekalu hilo ni nyinyi wenyewe. Sisi ndiye hekalu la Bwana, na tunaambiwa tukajichunguze, ukae ukijua, ujue kama kwamba uko na Kristo ndani yako. Jichunguze ujue kama uko na imani, umeamini Kristo. Na ukiamini Yesu Kristo, umwamini na kuamini ni uokofu. Mtu amini ukiri na kinywa anaokoka. Wakati umemwamini Yesu Kristo, umekiri na kinywa chako umeokoka. Mengi sio huyo Yesu umepokea, ako ndani yako, anakaa ndani yako na anaingia wewe ukimfungulia mlango. Ni mimi Yesu nimesimama mlangoni na visa hodi, mwenye kunifungulia nitaingia ndani yake, tutakula pamoja na yeye na tutakaa na yeye. Kwa hivyo wakati umefungulia Yesu, wakati umelikubali Kristo Yesu, wewe mfungulie. Na kufungua mlango Yesu aingie ni kuachana na ile dhambi ambayo unayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ya kusuidia Yesu asiingie ndani yako ni kutoamini Kristo na kuwa unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda dhambi. Wacheni niueleze, wakati umeamini Yesu, wewe umemkubali, umefungua ingie ndani yako, na akiingia ndiposa akae ndani yako, kwa maana miili yetu ni nyumba, ni uondoe uovu wote. Bwana Yesu asifiwe.